Kufa. Tunauawa, lakini tunauawa angalau hata tusipokula maziko yetu kuna chakula. Wakajadiliana, wakasema twende huko huko, kikwazo kipo, twende huko huko, liwalo na Israeli. Wamefika mahali kikwazo ni bahari ya Shamu, hawawezi tena, wanaona kifo nyuma, wanakuja watu wa kuwaua, mbele hawawezi kupita kwa sababu maji. Musa akawaambia kikwazo ni maji. Mungu anasema endeleeni. Nimekumbuka na hiyo, tusome hiyo Marko, ukiangalia kitoko kikwazo cha hawa watu, cha hawa watu, cha Marko 16 mstari ule wa kwanza hadi wa nane. Sijui kama tutamaliza yote minane, lakini nataka tu mahali ambapo kusudio letu litafika karibu na usome. Kisha imepita Mariamu wa Magadala. Sikiliza vizuri, huyu hakuwa baba yake wa Magadala na Mariamu mwingine, kwa sababu kulikuwa na Mariamu wengi, wanasema wamtaje eneo lake, baba yake usiana nayo. Kwa habari ya unavyoendelea kusomesha, jifanyie kamkutano. Wakaulizana wao kwa wao wakiwa njiani. Ehe. Sisi ni wanawake, angalia, sisi ni wanawake, na lile jiwe ambalo limewekwa kwenye lile kaburi hatuwezi tukaliondoa. Sasa wanaulizana ni nani huyo ambaye atatusaidia kuliondoa hilo jiwe? Inatosha hapo, watamalizia na wao. Baba Askofu, songa mbele. Wakaendelea kusonga mbele, wakaendelea kusonga mbele, walifika kaburini. Hawakutarajia wangefika, lakini kutokana na ile stori waliokuwa nayo na mazungumzo waliokuwa nayo, walijipata wamefika kaburini, na ghafla wanaambizana tumefika. Kuangalia kwenye lile kaburi, jiwe kisha kuondolewa. Sikilize vizuri mwanangu. Yesu anaokoa wakati mme wangu yuko kwenye matatizo, kikwazo. Haleluya. Bwana wa Mungu, haleluya.
Amen.
Bwana wa Mungu, haleluya.
Amen.
Wengine kikwazo ni kwa sababu aidha mume au mke bado anashughulika na mambo ya waganga au kuachwa miaka 28, miaka 40, umeachwa na mume wako, umeachwa na mke wako, na kwa maneno ya kudhalilishwa, umedhalilishwa vya kutosha kwa maneno kwa watu wengi, lakini ukiwa umeokoka, manake una safari ya kwenda kaburini. Ukitaka kusema nataka niingie kwenye kwaya, sasa nitaingiaje kwenye kwaya? Mimi nilishaachwa. Wewe ni mwalimu mzuri wa neno la Mungu, ambapo ungesimama ukafundisha kwenye makanisa yetu kule ya nyumbani na watu wangeliokoka, licha ya kwamba umeachwa, kwa sababu haukuwa na kosa, lakini aidha ni roho iliyokuwa ndani yako au ni roho ambayo.